Hebu tutazame sasa lile eneo la ushambuliaji la Simba ambalo linaongozwa na Lionel Christian Ateba linakwenda kukabiliana na safu ya ulinzi ya Young Africans. Tutazame kwa ujumla wake wale watatu wanne wa mbele ambao wanacheza nyuma yao akiwemo Jean Charles Ahoua. Kwa namna moja ama nyingine, combination yao ipoje mpaka hivi sasa, Hans Rafael, kwa jicho lako katika michezo ambayo wamecheza ya ligi pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika?
Oh, well, nadhani safu ya ushambuliaji ya Simba imeanza vizuri.
Okay.
Wana score magoli, kuna nafasi ambazo zinakuwa created. Nadhani ni mechi moja ambayo Simba walini disappoint kwamba hawaku create nafasi nyingi za wazi. Ni game na Dodoma.
Na Dodoma Jiji.
Ya game ambayo walishinda kwa goli 1-0, goli la penalty. Simba hawakuwa kwenye ubora wao na ni mechi ambayo tulishuhudia mwalimu anaanza na 4-4-2 kwa maana ya Ateba na Mukwala wakianza wote mbele. And then second half mwalimu akafanya mabadiliko, akarudi kwenye 4-2-3-1, Ateba akibaki mbele kama single center forward. Kwa hiyo ni game ambayo kwa namna moja ama nyingine nadhani Simba wali struggle create nafasi. Game iliyopita wamepata sare ya bao 2-2, lakini bado wali create nafasi na bado waliscore magoli mawili. Kwa hiyo wamekuwa wana create nafasi lakini wamekuwa wana score magoli. Unajua, kuelekea dabi hii ni mechi ya tofauti Hii ni mechi ambayo itakuwa ni game ya Yanga versus Simba.
kabisa.
Hiyo inajulikana ni dabi kabisa, wote wawili wanacheza. And then naona kuna mechi ya Ateba versus Job na Bacca. Kwa sababu kauli aliyozungumza Ateba ni kauli ya kishujaa sana. Ni mtu ambaye anaonekana anajiamini sana kupitia uwezo wake. Amezungumza vile, na tunawajua mabeki wetu wengi wa Kitanzania, mara nyingi sana mtu akizungumza huwa ni man to man marking.
Yeah,
watataka kumziba mdomo muda wote. Kwa hiyo kutakuwa kuna game ya Ateba versus hao masenta baki wawili wa Yanga. Kwa hiyo ni game ambayo Simba watatakiwa kutegemea product kutoka maeneo tofauti, pengine kuliko hata Ateba mwenyewe.
Hebu tutazame sasa lile eneo la ushambuliaji la Simba ambalo linaongozwa na Lionel Christian Ateba linakwenda kukabiliana na safu ya ulinzi ya Young Africans. Tutazame kwa ujumla wake wale watatu wanne wa mbele ambao wanacheza nyuma yao akiwemo Jean Charles Ahoua. Kwa namna moja ama nyingine, combination yao ipoje mpaka hivi sasa, Hans Rafael, kwa jicho lako katika michezo ambayo wamecheza ya ligi pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika?
Oh, well, nadhani safu ya ushambuliaji ya Simba imeanza vizuri.
Okay.
Wana score magoli, kuna nafasi ambazo zinakuwa created. Nadhani ni mechi moja ambayo Simba walini disappoint kwamba hawaku create nafasi nyingi za wazi. Ni game na Dodoma.
Na Dodoma Jiji.
Ya game ambayo walishinda kwa goli 1-0, goli la penalty. Simba hawakuwa kwenye ubora wao na ni mechi ambayo tulishuhudia mwalimu anaanza na 4-4-2 kwa maana ya Ateba na Mukwala wakianza wote mbele. And then second half mwalimu akafanya mabadiliko, akarudi kwenye 4-2-3-1, Ateba akibaki mbele kama single center forward. Kwa hiyo ni game ambayo kwa namna moja ama nyingine nadhani Simba wali struggle create nafasi. Game iliyopita wamepata sare ya bao 2-2, lakini bado wali create nafasi na bado waliscore magoli mawili. Kwa hiyo wamekuwa wana create nafasi lakini wamekuwa wana score magoli. Unajua, kuelekea dabi hii ni mechi ya tofauti Hii ni mechi ambayo itakuwa ni game ya Yanga versus Simba.
kabisa.
Hiyo inajulikana ni dabi kabisa, wote wawili wanacheza. And then naona kuna mechi ya Ateba versus Job na Bacca. Kwa sababu kauli aliyozungumza Ateba ni kauli ya kishujaa sana. Ni mtu ambaye anaonekana anajiamini sana kupitia uwezo wake. Amezungumza vile, na tunawajua mabeki wetu wengi wa Kitanzania, mara nyingi sana mtu akizungumza huwa ni man to man marking.
Yeah,
watataka kumziba mdomo muda wote. Kwa hiyo kutakuwa kuna game ya Ateba versus hao masenta baki wawili wa Yanga. Kwa hiyo ni game ambayo Simba watatakiwa kutegemea product Kutoka maeneo tofauti pengine kuliko hata Ateba mwenyewe.